Eneo la Rugus katika mpaka wa Baringo Kusini na Tiaty limekuwa likishuhudia vita vya mara kwa mara na kusababisha vifo. Jamii hizo zimekuwa zikizozania rasilimali, nyasi na maji katika juhudi za kukomesha vita hivyo vilivyotatiza shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Rugus ambayo ingali kufunguliwa hadi sasa. Hifadhi ya wanyamapori ya Ruko iliwekezwa ili kukomesha sauti za milio ya risasi kupitia wanyamapori. Kwa mwezi mmoja sasa, mtazamaji, hifadhi hiyo imepokea twiga 8, impala 64 na pundamilia 34, hali inayopania kuboresha sekta ya utalii.
Ruko Conservancy. The name is derived from two communities, the Rugus and the Komolion communities, who are basically Pokots and Ilchamus. And this area where we are now, that is Ruko Conservancy, was initially an area of immense ethnic hostilities. There have been many serious conflicts resulting into lots of deaths. And that is when, out of all the negotiations, it was felt that the area be dedicated to wildlife conservation, with a hope that out of conservation, well, we may be able to achieve peace.
Well, I think, before the giraffes moved here, there was obviously the two conflicting tribes. So this community had to be created, Ruko had to be created, Ruko, which means peace, it had to be created to allow somewhere for the giraffes to come. And of course it was challenging, but the communities came together, they worked together, they know that the giraffes are a symbol of peace, it brought them together. And here they are today, working together. The rangers, I believe, are still about a 50-50 ratio from both communities, so it's doing brilliantly.
Ya muhimu sana kama kaunti ama kama wenyeji hapa ni kufunza wale wenye wamerejea kwa hali ya utulivu kwamba ni wa manufaa kwetu, kwa sababu tayari tunapatia basari watoto, tunapata ripoti kutoka wa local leadership, viongozi wetu hapa karibu, kwamba tayari wanapotumwa watoto kuja nyumbani kutafuta school fees, wao wenye wanatoka Komolion na wale wa Rugus wako mashuleni wakiendelea vizuri.
Hadi kwenye kaunti jirani ya Laikipia ambapo wafugaji katika kaunti hii.